Kwa nini sasa unalazimishia nini? Sikiliza.
어디야?
Nataka nijue mahali alipo. Hajafa, naamini hajafa. Fata ule mtu, anasema ule mtu unadondokea sehemu ambayo wanaita watumwa wa Kijosoni wanapofanyishwa kazi. Sasa kuna sanduku hapa jamaa anahifadhigi mamzigo kila siku. Anaambia tu hatuna, ndo hizi tu tunazo, so nyingi.
얼마냐면 네가
Hawa wanategemea siku moja wafanye mapinduzi ya kuja kuondoka kwenye hichi kisiwa.
한 자루만 빌려줄래? 그렇게.
Kwa hiyo hiyo inaitwa siku ya ku break out, kutoka.
놓고 밥 먹는 대로 돌아가. 나 이렇게.
Sawa? Wewe hakuna shida, mimi nitakupa mwongozo. Kumbe jamaa wanahifadhigi jambia, wakiokota moja akimnyonga mtu anaficha, anamtupa mtu kwenye bahari huko.
이제 질 좋은 화강암은 바닥났잖아. 그런데 뭐하러 여기 더 있어?
Anaambia sasa almanusura mambo watu wote watakwenda.
그렇다.
Wakuu wako wanapanga mipango hapa jinsi ya kuondoka hapa, kwa sababu hali sio hali.
거기 가면 그야말로 하루하루가 생지옥.
Unajua mfanyakazi, mtumwa anayefanya kazi, yule mfungwa anayefanya kazi pale, huyo prisoner, nasikia kwamba alifungwaga kamba kati ameletwa hapa.
밧줄로 죄수 연결해서 묶어. 맨 앞놈은 캐고 나머진 그걸 쭉 이어만
Ni mtu ambaye kutoka Internal Palace wanasema kwamba huyu mtu ni mtu fulani hivi.
있어서 그럼 흙
Wakati wanapiga umbea huu, Chalia anasikilizia wakuu huku akisoma ramani ya mchongo. Anaitwa Li Yangshingi. Huyu ni Goguryeo migrant. Migrant wa Goguryeo. Sasa anasepa bara kusikilizia ukuda.
뭐야 당신?
Unafanya nini hapa?
졌나?
Umepata information yoyote, maelezo? Nini?
독차롱 관사 염탐하고 오는 길 아닌가?
Unajua hapa lazima kwanza tu overdrop ulinzi.
안
Ambaye unataka kuingilia mpango wetu mkubwa.
님이
Usije ukaingia matatizoni chifu, utakufa.
뭐 떡이나 드시오.
Utakiweka ule na utulie na unywe.
열흘 뒤라고.
Siku 10 zijazo
죄수들을 이송할 호송부대가 오게 되면
anaambia wafungwa wataongezwa hapa.
병력은 2배로 더.
Kwa hiyo jeshi pia litakuwa kubwa zaidi.
그렇게 되면 승산은 더 없어져.
Hivyo kutakuwa na mzunguko mkubwa zaidi wa mambo kuliko hapa ambako tumefikia kwa sasa. Kwa hiyo ni kusihi tu kwamba kuwa makini na ufungue macho. Baba tulia, namalizia. Sasa mamake na Surulia anapokea zawadi kutoka kwa familia ya Namgon.
예.
Wow.
이 폐물들 좀
Anasema zote hizi ni mali zangu jamani. Kama mama kanapenda pesa aka.
난궁지사
Yaani Yangwasa nango nimetoa zawadi zote namna hii.
만족 타는
Bibi Sururi anamshangaa mama wa kambo.
아니냐.
Hichi kimama hakijawahi kulea wala kutunza wala kununua hata gauni, na ndio kinapokea mahari, tofauti na mama yake na binti ambaye alifia kule porini, ambaye alikuwa ni mke wa ziada wa General Taroga.
이
Mashino anaita Dance in the Sky. Tuko na baba la baba Mr. Mtanesa. Wow.
설리야, 차 마셔라.
Sururi, kunywa chai sasa. Binti anataka kunywa chai, anajisikia kutapika. Hizi zinaitwa homa za asubuhi. Zinampata mwanamke ambaye tayari mwili wake unaanza kuingia mnyumbuliko wa mwili mwingine ndani ya mwili wake. Yaani maana yake binadamu ili aweze kuingia katika tumbo la mama baada ya yai kupokea mbegu, kwa hiyo kunafanyika muunganiko wa kutengeneza kabongebonge kadamu ambako kitakuwa ni yai na hizo mbegu. Kisha hilo yai na damu linaanza kufanya mizizi ambaye ni mishipa ya kuunganisha upeaji wa chakula. Hapo anaanza kutengeneza maumbile ambaye yatakuwa ni bonge la nyama ambalo litadumu siku 120 ambaye ni sawasawa na miezi 4. Baada ya hapo lile bonge la nyama litaanza kujitengeneza misili ya mtu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampulizia mtu pumzi kuanzia miezi 4 ambaye ni siku ya 121. Hapo anaanza kupatikana kiumbe ambaye ataanza kupokea taratibu. Zitapatikana siku 7 za kiumbe huyo kujinyambua, lakini pia itapatikana siku 7 zingine za kiumbe huyo kuweza kujitatua vizuri, kupatikana mguu, mkono, kichwa na sehemu zingine ambazo za maumbile. Kisha kutapatikana muunganiko wa kitovu cha mama na mtoto. Hapo ndiko ambako sasa mtoto anaanza kuishi kwa kutumia chakula anachokula mama. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, si mchezo kumpata mtoto. Hivyo mama wakati anaanza kupata hali hii huwa anajisikia kichefuchefu, lakini wengine sio wote, kuna makomando hata hawatapiki. Mambo hayo. Hebu tunasonga mbele, bado na mashine ita Dance the Sky. Papa Fernando kwenye mic, nite mchambuzi wa kina, baba la baba.
Mwamba amepiga tizi balaa.
벌써 11절까지 연마하셨군.
Umefika kitengo cha 10 sasa katika 12 zinazotakiwa utimize.
완벽하진 않습니다.
Anasema ndio, bado kuna 1 na 2.
마지막 절로
Kwa hiyo inahitaji kumaster kitu haraka sana ili anaambia master wako hauhitaji kuwa na haraka.
하게 생각하실 거 없습니다. 님께서도
Maana Jokwangu kwa kukamilisha alishaga 11 tu. Fomu ya 11.
나으리 스스로 포기하신 거지.
Hiyo 11 yenyewe ilikuwa inasumbua sana.
절은 심중유성을
Hiyo ya mwisho kutoka kwenye Bichu Limanyo ndio inaitwa A Sword of Devil.
주 마음속입니다.
Sword in your heart. Sword in your hand.
검이 있고 곧 검
Sword in your heart. Alafu unakuja kuwa master sword. Ukizikariri hivi vitu vyote kuviingiza mwilini, unakutokea kitu cha ajabu.
속에 검이 있다 하면
Jambia linaweza likapita moyoni alafu linatokea kwenye mikono, unamaliza kazi. Yaani maana yake ni kwamba unakuwa unalifeel jambia ndani ya moyo.
그것에 따라 검신이 될 수도 검귀가 될 수도
Huyo mtu ataitwa Mungu wa jambia, Sword Devil.
했습니다.
그렇습니다.
Ndo maana yake.
비천신기를 잘못
Anasema Bichunshigi Bichulimanyo inatakiwa ilitengenezwa na watu ambao wanaitwa Warangi kwa ajili ya kuja kulijenga taifa.
속의 원한과 미움 검귀가 돼버린다고.
Iliweza kutumika kwa miaka ya nyuma kwa sababu taifa lilisadikika litapotea.
그래서 법이라고 하는 것이
Maandiko haya matakatifu yaliandikwa kutoka kwa kina Olcoxon Muno. Iliandikwa kutoka katika sheria ya nchi tatu baada ya kipigo kikali kutoka kwa Wajapani na Wamongols.
수도 있고 검
Nchi ilikuja kusambaratika na Wachina wakaichukua taifa la Korea moja kwa moja. Hivyo hii ilibakizwa kama sehemu ya Mkorea atakaitumia ili kuja kurejesha taifa baadaye. Kwa hiyo ninatakiwa kuwa mfalme. Anasema kama ukiweza kujipatia nchi, basi maamuzi ni yako. Wewe ndio utakayekuwa mfalme wa taifa hili.
천국입니까? 지옥입니까?
Njia ziko mbili, kwenda peponi au motoni, kufa ama kupona. Wewe tu.